Ukawa ukijua unapotoka timu ya Singida Black Star, watu wengi sana wanajua mchezaji huyu anaenda Yanga. Kwa hiyo unapobadilisha location, unapokuja katika timu nyingine, wao wanahamaki, wakihamaki wanaungana wa watu, wanaenda katika utabibu, wanaenda katika imani yao, wanakuzofisha. Kama unakumbuka hapo, alikuja mtu mmoja anaitwa Mayele hapo. Wakati anaondoka Yanga anaenda katika timu nyingine, Piramidi, alidai kwamba naombeni jamani yale majini yenu mnitolee niweze kufunga magoli. Aliwaambia kwa sababu Yanga anamiliki majini, ndio maana unakuta wachezaji wengine sasa ambao sio Yanga wakija pande nyingine wanakuwa wafanye vizuri. Kwa hiyo ndio maana Sowah akaamua kuichana ile picha ili ajue kabisa kwamba katika ile mambo ya kitabibu ambayo mnataka kuyafanya mimi ni zaidi yenu. Kwa hiyo hicho ndio ninachokiona, ndio maana ile picha kuichana.
Kwa hiyo Sowah alichana picha kwa sababu asije akatupiwa majini.
Asije akaondoka na yale majini ambayo yalikuwepo akapelekwa Singida, Singida akapata yeye akaondoka nayo, japokuwa alikuwa hayupo Yanga. Lakini kule Singida alikuwepo Black Star, wana Yanga anajua ni mali yao. Kila kitu cha Singida Yanga anajua ni cha kwao. Umeona? Kwa hiyo hata Sowah alivyoondoka kuja Simba hawajatarajia, wakati wao wanamfuata kiungo mzito mwenye kilo nyingi, si ndio maana yake? Wao wamemsahau kwamba Sowah yupo Tanzania na yupo katika timu ya Singida, anahitaji malisho mengine. Kwa hiyo alijikuta wakirudi huko atamkuta yupo.